Hatutaki visingizio kwenye kazi. Muda wa kazi tuchape kazi, tuisaidie hii wilaya, tuisaidie hii halmashauri. Dasi amezungumza hapa, alikuwa getini. Wangapi wangetegemea kusikia maneno kama haya? Mkurugenzi wa geti hatoki muda wote. Kwani hawa watu hawana kazi zingine za kufanya? Haya, huyo dasi amekesha kwenye geti, umempa motisha gani? Tutekeleze majukumu yetu, tuache visingizio. Tuisaidie hii wilaya, tuisaidie hii halmashauri, kwamba tuwasaidie wananchi wa Ikungi. Tukisimamia mapato kikamilifu, tunaenda kumhudumia mwananchi wa Ikungi. Tukisimamia mapato kikamilifu, tunaenda kumwokoa mwananchi wa Ikungi kupitia kutekeleza miradi mbalimbali ambayo tumepanga kupitia bajeti zetu kwa mwaka usika wa 26 27. Vinginevyo tukifanya uzembe na hili, ile mipango mizuri ya maendeleo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu kupitia miradi mbalimbali kwenye mashule yetu, kwenye zahanati zetu na kadha wa kadha, hatutaenda kutekeleza, sababu hutakuwa na chochote, hutakuja chochote, huna hela, huwezi kutatua chochote changamoto ambayo inakabili wananchi wetu. Utamwambia mkurugenzi, na shule yangu kuna mapungufu ya vyoo, kuna boma na mahala fulani linatakiwa lipauliwe. Ukisema basi kuna boma linatakiwa lipauliwe, ni gharama, ni fedha, kwa sababu iko mipango ambayo tumepanga ya miradi kwa mapato ya ndani. Hiyo mipango mizuri tumepanga mwaka usiko, tusiposimamia hivi vyanzo hivi, tumekwisha, hatutahudumia hawa wananchi wa Ikungi. Nikushukuru Dasi kwa speech yako ulilosema, na pia katibu wa vijana ambao amekuwa mwenyekiti amesema vizuri, letu liwe moja. Kama umeamua kufanya biashara, sheria na taratibu zifuatwe, utakuwa salama. Sisi hatuna ugomvi na mtu. Lipa mapato ya serikali, endelea safari yako. Tukiwa wamoja hivyo tutafika salama. Lakini tukianza huyu huku amevutwa shati huku pande mwingine anageuka, anageuza msimamo, usitegemee tufanye makubwa ndani ya wilaya. Na tukiondoka kwa umoja wetu, mimi nawaambieni, yeye ni mashauri kusema dasi hapa. Mimi tumefika hapa mapato yalikuwa milioni 300 400. Umesema milioni 2. Tumeanza mzee Mwanga ameanza hapa milioni 300 400. Leo tunazungumza habari ya bilioni 6.4. Tukienda hivi mwaka huu hii bilioni 6.4 tunavuka, na kuvuka lengo hakuna haramu, hakuna ubaya, hakuna dhambi. Natamani Ikungi ijayo, miaka michache ijayo, yaani kama tuli overtake manispaa vizuri, sinaigwa wewe ukaiga mapungufu. Uliona nani anaiga mapungufu? Anaiga matatizo, ma challenge. Watu huwa tunapenda kuiga mafanikio. Tunahitaji masimu kwa sababu manispaa inafanya vizuri kwenye eneo la mapato ambayo tumetaja. Sasa tunatamani tuifike au tuvuke. Leo hii mkurugenzi na makamu ndio mko hapa. Ikatokea tu mipango yetu ile ya hewa ya ukaa na WMA, tukatandika humu Ikungi. Tukasoma tukapata bilioni 20 kwenye hewa ya ukaa. Labda WMA kuna labda milioni kadhaa. Ukaunga na hizi zote. Hatuko zaidi ya bilioni 30. Hatuzungumzie tunavuka mkoa huu, ni kanda ya kati na kanda ya mashariki, tunazichakaza zote pamoja. Hayo ndio matarajio yetu. Lakini mafanikio hayaji bila kushirikiana. Haya mafanikio hayaji bila umoja. Twendeni tukomane. Tukikusanya vizuri, hata miradi ambayo tumeipanga tutatekeleza kikamilifu tena kwa wakati. Na wenye ilani yao watashukuru kwamba ilani inatekelezwa. Hapo wako hapa, chama kipo hapa. Hahudhurii tu kwa ajili ya kupoteza muda, anaangalia ilani kule inatekelezwa, wanapanga nini kule halmashauri, wanajadili nini, wanatekeleza nini, yupo hapa. Baadaye miezi misita naambiwa mkurugenzi na nini, leteni utekelezaji wa ilani, chama kiende kukagua ilani, iwe chama wilaya, iwe chama mkoa. Wenye ilani wako wamesema kwamba miaka mitano hii 2025 kwenda 30 tutafanya mambo kadha wa kadha.
Kwa kila kota mbili zile ama kila kota tukawaone namna miradi ilivyotekelezwa, ukiacha fedha za serikali kuu hizo huwa tunapokea fedha ndani ya bajeti na nje ya bajeti, huko hakuna lawama. Tunapokea fedha ndani ya bajeti na nje ya bajeti. Sasa tuzungumze na sisi hapa, huwezi ukakaa unasema nasubiri serikali kuu ije. Na sisi lazima tupambane na hali yetu kwanza. Kwa hiyo kwenye hili tumejadili sana, waheshimiwa wajumbe, niwashukuru kwa namna tulivyojadili kwa kina.